Mjomba.
Wali kapika nani?
Mimi.
Wewe ndio unajua kupika hivi?
Ya. Hey, mjomba wewe nijui kumbe.
Umejifunza wapi?
Siku ya mitandao. Nimejifunza najua kupika wali, ugali, mboga, keki, kutengeneza askilimu. Wewe unafikiri kwenye mtandao ukiona mimi nashindaga shindaga na kaaga bure?
Ah, kweli mitandao saizi ina faida, mitandao inaleta fursa.
Unafikiri mimi kaa wewe unafuata watu DM. Nimekuwekea picha ya mdada siku ile, nimekutumia message umeniomba namba ya simu.
Kumbe ulikuwa wewe yule. Wewe ndio ulitumia namba ya babako?
Ah ah, sio mimi.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Kutoka LATRA tunakwenda kuangazia makao makuu ya nchi na mradi wa usafiri jumuishi DIST. Jamani, habari za asubuhi.
Nzuri, tunashukuru sana.
Salama, salama.
Hongereni na poleni kwa majukumu.
Nashukuru sana.
Nimewatambulisha, lakini huenda kuna kitu ambacho nimekiacha. Karibu Mr. Julius, mtazamaji aweze kukufahamu kwa uzuri kabisa.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Julius Ruhulo, ni afisa mwandamizi kutoka TANROADS ninayesimamia mambo ya mazingira na jamii, lakini vile vile ni mtaalamu katika kikosi cha usimamizi wa mradi wa DIST katika jiji la Dodoma.
Asante, karibu.
Asante sana. Jina langu ni Ezekiel Emmanuel, ni afisa mfawizi wa LATRA mkoa wa Dodoma. Kwa upande wa mradi wa DIST mimi ni msimamizi wa mradi kutokea upande wa LATRA.
Asante. Sasa nifahamu kutoka TANROADS lakini pia kutoka LATRA. Tunapozungumzia mradi huu wa DIST, mimi pamoja na mtazamaji tufahamu mradi huu ni mradi wa aina gani na mmeuanzisha kwa lengo gani hasa? Karibu tuanzie hapa TANROADS.
Asante sana ndugu mtangazaji, labda kwa kutoa taarifa fupi tu ya mradi. Kama tunavyofahamu kwamba serikali imefanya juhudi kubwa za kuhamisha makao makuu kuja Dodoma, na kwa umuhimu wa jiji la Dodoma kwa makao makuu ya serikali, basi serikali imekuwa ikipambana kutafuta namna ya kuwezesha usafirishaji na uboreshaji wa miundombinu ya jiji la Dodoma ili ifanane na jiji au makao makuu ya nchi. Na hivyo serikali kwa kupitia Wizara ya Fedha ilifanya mazungumzo na Benki ya Dunia ambapo walifanikiwa kupata mkopo wa takribani dola za Kimarekani milioni 200, na makubaliano hayo yaliingiwa mnamo Septemba 2025. Fedha hizo ni nyingi ambazo ni takriban ya zaidi ya bilioni 500 kwa ajili ya kuboresha, kujenga na kuwezesha usafirishaji au muundo wa usafirishaji katika jiji la Dodoma ambao unasema ni jumuishi na shirikishi, kwa maana kwamba miundombinu ambayo inazungumza pamoja. Kwa mfano barabara na reli, barabara na viwanja vya ndege, barabara na stendi za mabasi, huduma za watembea kwa miguu, waendesha bodaboda, baskeli, zote kwa ujumla wake ndio hasa mradi huu umeweza kujikita hapo. Na mradi huu ni wa aina yake. Ukiondoa mradi wa namna hii ambao ni mkubwa kwenye majiji kutoka Dar es Salaam, basi Dodoma nadhani ndio jiji linalofuata kuwa na mradi wa aina hii, na ni wa pekee kwa sababu unahusisha taasisi nne: TANROADS ikiwa ndio msimamizi mkuu, kuna TARURA, kuna LATRA pamoja na jiji la Dodoma. Hizi zote tunashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba fedha hizi zinatumika na zinabadilisha mandhari kabisa jiji la Dodoma kwa jiji la kisasa ambalo kila mtu atasafiri vizuri, atatoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa muda, lakini vile vile kuhakikisha usalama wa watumiaji wote. Asante.
Turudi kwako LATRA, tufahamu.
Asante. Kama alivyoongea mwenzangu mtangulizi kwamba mradi wa DIST ni mradi ambao kwenda kubadilisha taswira ya mkoa wa Dodoma. Amesema kwamba DIST ni mradi ambao ni jumuishi na endelevu. Tunaposema jumuishi kwamba mradi unaenda kufanya ujenzi wa miundombinu, lakini pia huduma za usafiri ndani ya mkoa wa Dodoma. Tunapoenda kuongelea huduma za usafiri, sasa hapo sisi LATRA ndo tunaingia sasa. Kwani LATRA kama mnavyojua LATRA ni mdhibiti wa usafiri ardhini, ambao huduma zote za usafiri ardhini tunapoongelea magari ya abiria, tunaongelea reli na kuna usafiri wa waya.
Hayo ni majukumu ambayo LATRA anatekeleza katika udhibiti. Sasa katika mradi huu wa DIST, sisi LATRA tunaenda kufanya mabadiliko ya huduma za usafiri ndani ya mkoa wa Dodoma. Tunajua usafiri wa umma ndani ya mkoa wa Dodoma upo, lakini huduma zake haziridhishi. Mimi na wewe leo tunapata walakini tukitaka kutumia huduma za usafiri wa umma za kutoka nyumbani au kwenda kwenye shughuli zetu za kila siku. Hivyo kupitia huu mradi wa DIST tunaenda kufanya mabadiliko ya huduma za usafiri. Tunaenda kuyafanya vipi? Mabadiliko haya tunaenda kuyafanya katika namna ya kuwaunganisha watoa huduma wa usafiri wa umma ndani ya mkoa wa Dodoma kutoka kwenye mtoa huduma moja moja kuwaunganisha katika muundo wa kitaasisi. Tunajua sasa hivi aina ya uwekezaji wa huduma za usafiri ni mimi na wewe nanunua gari langu, nikishanunua gari langu na kuja LATRA na lisajili, napata njia yangu ya huduma, alafu baada ya hapo namkabidhi driver, driver anatafuta conductor, akishampata conductor, sasa conductor na driver ndio wanapambana kuweza kupata hela kwa ajili ya kurudisha ule uwekezaji wangu ambao mimi nimewekeza kwenye ile gari. Sasa aina ya usimamizi wa huduma huo au aina ya uwekezaji wa huduma huo ni aina ambayo inakuwa ina focus zaidi katika kupata faida na sio huduma. Lakini tukiweza kufanya mabadiliko ya usimamizi wa huduma kutoka katika miliki moja moja katika mfumo wa kitaasisi. Taasisi ina focus zaidi katika kuboresha na kujenga huduma ambazo ni bora ili kujenga uendelevu wa taasisi hiyo. Hivyo sasa aina ya mabadiliko ambayo tunaenda kuyafanya ya usafiri ndani ya mkoa wa Dodoma ni kutoka katika aina ya miliki moja moja kwenda katika aina ya umiliki wa kitaasisi ili kuhakikisha kwamba huduma za usafiri wa umma ndani ya mkoa wa Dodoma zinasimamiwa na zinaenda kuboreka ili kuweza kuvutia watumiaji wa huduma kuwa na imani na kupenda kutumia huduma za usafiri wa umma ndani ya mkoa wa Dodoma. Kwani tunajua kabisa tuna ruti mbalimbali za daladala ndani ya mkoa wa Dodoma. Aina ya utoaji wa huduma uliopo katika kwa sasa hivi, kuna baadhi ya maeneo daladala hazifiki, napo ni kutokana tuna kwamba watoa huduma wa usafiri wa umma ndani ya mkoa wa Dodoma wanashindwa kwenda kule kutokana na kwamba anaona maybe labda kule eneo anataka kwenda halimlipi, au akipeleka gari kule haitompa faida anayoitaka. Lakini usimamizi wa kitaasisi ni usimamizi ambao utaweka mgawanyo sawa wa huduma za usafiri katika maeneo yote na itapelekea kila mtu ataweza kupata huduma ya usafiri katika mkoa wa Dodoma, huduma ya usafiri iliyo bora na yenye kuvutia na kumwezesha mtu kupenda kutumia usafiri wa umma.
Asante sana kwa maelezo hayo kutoka TANROADS lakini pia kutoka LATRA. Sasa mimi pamoja na mtazamaji nataka kufahamu mradi huu utatekelezwa katika maeneo gani hasa katika jiji hili la Dodoma, lakini pia kwa nini Dodoma? TANROADS, kwa nini Dodoma?
Nashukuru sana. Kama tulivyosema, mradi huu jumuishi na shirikishi wa miundombinu unahusisha pia ujenzi, mbali na huduma, lakini pia ujenzi. Ili huduma ziwe nzuri zinahitaji barabara bora, barabara nzuri zinazopitika wakati wote na pia zisizokuwa na changamoto mbalimbali. Sasa mradi huu unakwenda kutekelezwa kama nilivyosema awali na TANROADS, ambapo kwa mchanganuo wake TANROADS inakwenda kujenga barabara za umbali wa kilomita 49.6. Hizi inamaanisha kwamba ni barabara kuu zinazoingia katika jiji la Dodoma. Nikianza na barabara ya kuanzia Kimbinyiko roundabout kwenda Chamwino Ikulu kilomita 32. Hii barabara inakwenda kupanuliwa kutoka njia mbili mpaka kwenda kuwa njia sita, na itakuwa na vivuko vya watembea kwa miguu, lakini pia itakuwa na vivuko vya magari kwa maana ya overpass na underpass katika ujenzi wake. La barabara nyingine ni ya kuanzia Bahi roundabout kwenda Msalato Airport, ile airport mpya ya kimataifa inayojengwa kilomita 10.7. Mradi mwingine utaanzia Image roundabout kwenda SGR station kule ambako tunakwenda kupanda treni kilomita 2.2. Lakini vile vile barabara ya hapa mjini, kuna barabara hapa tunasema CBD, hizi barabara za mjini kilomita 4.8. Hizo zote zinakwenda kufumuliwa na kupanuliwa na kujengwa. Kwa upande wa TARURA kilomita 39.1. Na hizi zimo barabara za Chidachi, nadhani maeneo ya Chidachi tunafahamu ziko. Kuna barabara ya Martin Luther kuanzia pale Martin Luther mpaka hapa Wajenzi.
Ndachi kuna kilomita 8.5, lakini pia kuna barabara za ndani tunaita CBD kama kilomita 6.8. Mbali na hizo, upande wa TARURA kuna barabara tunaita NMT za waendea kwa miguu, vyombo visivyokuwa vya moto. Mradi huu ni wa pekee, umekuja na modo kuhakikisha kwamba unajumuisha pia watembea kwa miguu kama wana haki ya kutumia miundombinu ya barabara. Hivyo kilomita 88.6 zinakwenda kujengwa katika maeneo mbalimbali kuboresha maeneo ya watembea kwa miguu katika jiji la Dodoma, ambapo maeneo mengi tukisasa tunakwenda kuboresha miundombinu hiyo. Lakini kama nilivyosema, barabara hiyo ya kutoka Martin Luther kuja hapo Wajenzi na zingine nyingi za mjini za umbali huo ziko nyingi, labda kwa ufupi tu niweze kusema hivyo. Kwa hiyo utaangalia kwa ujumla wake miundombinu hii ya barabara inakwenda kubadilisha kabisa mandhari ya jiji la Dodoma, lakini inakwenda pia kurahisisha huduma za usafirishaji. Barabara hizi kubwa za TANROADS zinapojengwa katikati pale ambako leo barabara iliyopo ile inayotumika, ile barabara itaguswa, ile tunaiacha kwa ajili ya miundombinu ya mabasi yaendayo haraka. Ule mfumo ulioko Dar es Salaam unakuja Dodoma sasa, kama alivyosema mwenzangu hapa kwenye usafirishaji, ndio tunapanua sasa ili huduma za usafirishaji hizo ziweze kuja kujikita hapo na wananchi wa Dodoma waweze kutoka hapa kufika maeneo ya mji wa serikali, kwenda Morogoro Road, kwenda Arusha Road, kwenda SGR na huduma hizi ziweze kwenda vizuri. Lakini vile vile muundo huu wote una integrate na stendi nyingine ndogo ndogo. Hii miundombinu ya usafirishaji anayosema ndugu yangu hapa inahitaji stendi. Kuna maeneo mengine ambayo tunafahamu mji wa Dodoma umekuwa kwa kasi, hata maeneo ya kupandia hizo daradara hakuna. Sasa bana tunapeleka hii miundombinu kuhakikisha kwamba tuna integrate, tunafungamanisha hii miundombinu yote pamoja na hizi huduma zote. Ndio maana tunaita jumuishi na shirikishi katika jiji la Dodoma.
Asante sana TANROADS. Kutoka kwako LATRA, kuna cha kuongezea katika hili?
TANROADS ameongea vizuri, amesema vizuri kwamba mradi unaenda kukava maeneo gani. Na mimi niseme tu ameongelea kwamba tunaenda kuboresha miundombinu ya usafiri. Unajua kujenga barabara tu pasipo kuboresha usafiri wa umma ni sawa na kujenga nyumba ambayo ikakosa wakazi. Kwa hiyo sasa ili kwenda kutengeneza kwamba mantiki ya hichi tunaenda kukijenga, lazima huduma ya usafiri ikaboreke ili kuweza kuleta tija sasa ya watumiaji. Na kama DIST sisi tumekuja na slogan ambayo kwamba tunasema kwamba tunajenga kwa ajili ya watu. Kwa hiyo tunaposema tunaenda kujenga kwa ajili ya watu, lazima hii miundombinu na hii huduma ya usafiri ambayo inaenda kusimamiwa kwenye mradi wa DIST lazima ikawe ni mradi ambao unaenda kugusa maisha ya watu na kweli unaenda kuleta mantiki kwa watumiaji wa huduma za usafiri katika mkoa wa Dodoma.
Asante sana kwa maelezo hayo. Nifahamu mradi huu unapangwa kutekelezwa mpaka muda gani, lakini ni kiasi gani cha fedha ambacho kitagharimu katika mradi huu?
Asante sana. Kama nilivyosema hapo awali kwamba bilioni zaidi ya 500 zinakwenda kutumika, ambazo baadhi ya fedha hizo zitatekeleza miradi chini ya TANROADS, baadhi chini ya TARURA, LATRA na jiji la Dodoma. Na TANROADS kama msimamizi mkuu, sisi tumeanza miradi yote iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kama nilivyosema, mkataba huu umeanza Septemba 2025, ni wa miaka 5. Lakini kwa TANROADS tumeanza awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi mkubwa wa kutoka Kimbinyiko Roundabout kwenda Chamwino Ikulu kilomita 32, ambapo tayari tumesha saini, tumeshapata mkandarasi na tumesaini mkataba kampuni ya Kichina inaitwa kwa ufupi CRECG kwa thamani ya takriban bilioni 208, na msimamizi wa mradi huo kampuni ya REA kutoka India kwa bilioni 2.26. Hawa wataalamu wote wamesha kuja na wako site, shughuli za awali zinaendelea, na hivyo tunawahabarisha wananchi kwamba muda sio mrefu wataona mabadiliko ya hapa na pale, ikiwemo maandalizi ya ujenzi wa barabara hii muhimu ya kuingia katika jiji la Dodoma na kutoka katika jiji la Dodoma kwa maana ya Morogoro Road kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo mradi huu ni wa awali na tunatumia mfumo wanasema design and build. Ni mfumo ambao tunategemea utarahisisha sana utekelezaji wa mradi huu ambao unategemea kuwa wa miezi 24 kuanzia Mei.
tangu tumemkabidhi mkandarasi kuanza utaratibu wa ujenzi. Kwa hiyo utaratibu huu ni kwamba tunakuwa tunampatia sehemu ana design, lakini vile vile anafanya shughuli ya ujenzi badala ya kusubiria ule utaratibu tulikuwa tunasema conventional, kwamba ana design kwanza mradi mzima alafu unatafuta mjenzi baadaye. Ni mkandarasi huyo huyo anakuja na timu yake, anakuwa ana design pande fulani na anaendelea na ujenzi. Hiyo ndio modo tunayokwenda nayo. Miradi hii mingine ya kwenda kiwanja cha ndege cha Msalato pamoja na kule SGR na hii niliyoisema iko kwenye hatua ya manunuzi hadi sasa, na vile vile kwa upande wa TARURA na wenyewe wako kwenye hatua za manunuzi. Kwa hiyo tuseme maandalizi ya awali unaweza usione barabara, lakini huku nyuma sisi taasisi tumejipanga na wataalamu wote kama nilivyosema, timu ya wataalamu kutoka LATRA, kutoka jiji, kutoka TANROADS na TARURA tayari tuko Dodoma na tukihangaika na shughuli za kila siku hapa na pale kuhakikisha kwamba wakandarasi wanaopatikana na hawa washauri elekezi wanafanya shughuli zao kwa ufanisi, lakini pia kuwaambia wananchi na taasisi zingine ambazo tunashirikiana nazo, maana ili ujenge barabara hii kwa muda huu uliopangwa lazima taasisi zingine kwa mfano za miundombinu, TANESCO, DUWASA, mashirika ya simu waweze kuondoa kwa wakati miundombinu iliyoko barabarani ili tuweze kupata korido ile, mkandarasi aendelee na kazi. Kwa hiyo tunashukuru kwa sasa hivi TANESCO wako uwandani wakihamisha zile nguzo kuweka katika eneo lingine ili shughuli ziweze kuendelea. Kwa hiyo zoezi hili la uhamishaji linapokwenda vizuri na kwa wakati, likienda sambamba na ulipaji wa fidia kwa baadhi ya mali zinazoathiriwa na barabara hizo, basi mkandarasi atafanya shughuli hiyo kwa urahisi zaidi bila vizuizi, na tunaamini ndani ya miezi 24 tukishirikiana pamoja na wananchi na watumiaji wengine wa barabara, basi mkataba huu utafungwa na wote tutafurahia ufanisi wa mradi huu.
Asante sana. Kutoka LATRA, napenda kufahamu utakapokamilika mradi huu wananchi watarajie nini, lakini pia na wale wawekezaji kwenye usafiri, kutakuwa kuna utaratibu gani hasa ambao watapaswa kuuzingatia?
Asante. Kukamilika kwa mradi, wananchi watarajie kuona taswira mpya ya mji wa Dodoma. Taswira mpya kwa maana ya miundombinu mizuri, miundombinu bora ya usafiri, huduma bora za usafiri. Lakini niseme tu watoa huduma wanaweza wakawa na wasiwasi kwamba tunaenda kufanya mabadiliko ya huduma za usafiri katika mfumo wa kitaasisi, kwamba inawezekana hawa watoa huduma ambao waliopo sasa hivi wanaenda kupoteza biashara zao. Hapana. Hakuna mtoa huduma atapoteza biashara yake, na ni watoe hofu tu wasafirishaji kwamba huu ni mradi tunaenda kuwajengea uwezo na kuwaunganisha wale watoa huduma kwenda kutoa huduma katika namna ya kitaasisi na sio kupoteza kwenda kupoka biashara zao. Biashara zao zitaendelea, wataendelea wale wale watoa huduma ambao wapo kwenye mfumo wa utoaji wa huduma, wataenda kuwajengea uwezo kwa kuboresha huduma za usafiri. Na kuna namna wanasema kwamba sasa magari yetu tunapata wapi hela za kuweza kununua magari mapya? Tukishajenga muundo wa kitaasisi na biashara ya usafiri, biashara ipo, huduma za usafiri zikishakuwa zinaaminika kwa watumiaji wa huduma, kukishakuwa na tunasema kwamba biashara ikishakuwa ipo kuhusu namna gani ya uwekezaji haijawahi kuwa changamoto. Finance haijawahi kuwa shida kwenye biashara kama huduma inayotolewa ipo na eneo hakika. Kwa hiyo mabadiliko ambayo yataenda kutokea katika mkoa wa Dodoma ni kuwa na taswira mpya, huduma bora za usafiri ambazo zinavutia kila mkazi wa Dodoma kupendelea kutumia usafiri wa umma badala ya kutumia usafiri binafsi kwenda kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Asante sana, lakini tufahamu ujio wa mradi huu utakuwa una mchango gani wa kupunguza msongamano wa magari katika jiji hili la Dodoma?
Shukran sana ndugu mtangazaji. Mradi huu kama nilivyosema ni wa pekee na wa aina yake ambao wananchi wa Dodoma wanakwenda kufaidi. Kwanza kwa namna ambavyo umetengenezwa, ni mradi wa pekee na ni wa kwanza. Kwanza nimeeleza maeneo yake mahususi. La kwanza nimezungumzia miundombinu ya watembea kwa miguu. Miundombinu yetu mingi ya barabara unaona watembea kwa miguu hawapati nafasi ya kutosha. Lakini huu mradi unawapatia fursa watembea kwa miguu. Lakini kuna kundi lingine limeibuka la wasafirishaji, maafisa wa usafirishaji, boda boda.
Boda, ndio.
Tunaona changamoto zao huko mjini. Sasa hawa tunakwenda kuwatengenezea sehemu yao, miundombinu yao ya maeneo ya kupita.
Kwa hiyo unaona ambavyo mradi huu unakwenda kubadilisha kabisa na kufanya wakazi wa Dodoma wajihisi kwamba wako katika jiji kubwa na la aina yake. Faida nyingine ni kwamba mradi huu utahusisha vivuko. Leo vivuko vya kuvuka maeneo mbalimbali unaona changamoto ukitaka kutoka hapa kwenda mji wa serikali unaona zile junction, yale makutano yalivyo mengi, na hivyo unajikuta usafiri unakuwa changamoto. Kwa hiyo tutaweka vivuko vya kuwezesha kwamba kusiwe na obstructions, vizuizi vya mara kwa mara vya watu wanapopita kwenye barabara hizi. Hiyo ni faida kubwa sana kwa watumiaji wa barabara. Lakini lingine niseme mradi huu kwa ujumla wake utatoa ajira rasmi na zisizo rasmi zaidi ya 6,000 kwa wakazi wa Dodoma. Kwa hiyo mkandarasi kama nilivyosema, hao wote wanapoanza miradi inapoanza pamoja itatoa fursa hiyo kwa watu kufanya kazi. Mradi huu ni wa kipekee pia kwa sababu unajumuisha mafunzo. Ni mradi ambao vijana wetu wanaotoka vyuo vikuu, mainjinia pamoja na kada zingine, mradi huu unawapa fursa vijana wapatao 100 kuja kujifunza kwenye mradi huu. Kwa hiyo kwa kutumia taasisi za serikali tuna waengage vijana hawa ambao watakaa kwenye mradi huu unapoanza mpaka utakapokwisha, ili kuwajengea uwezo na kuwa mainjinia, kuwa matechnician na kadhalika. Kwa hiyo uone ambavyo mradi huu unakwenda kusaidia kubadilisha taswira kwa maana ya faida hiyo kubwa. Lingine ni swala zima la biashara. Tunasema mradi huu utachachusha biashara sasa katika jiji la Dodoma. Ufanyaji wa biashara na mazingira ya kazi yatakuwa mazuri kwa wananchi wa Dodoma kwa ujumla. Na hata mimi na wewe pia tutaungana humu kuhakikisha kwamba sasa swala la usafirishaji, mobility kwenye jiji la Dodoma kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, au nataka kutumia mfumo fulani wa usafirishaji kutoka kwenye treni kwenda kwenye ndege, itakuwa ni rahisi sana kwenda. Kutoka kwenye mabasi ya mwendo kasi kwenda kwenye stendi ya mabasi itakuwa ni rahisi sana kwenda, kwa sababu mfumo utakuwa una integrate, utakuwa unaingiliana na utakuwa unatoa fursa ya kuweza kupita kwenye haya maeneo yote kuhakikisha kwamba ufanisi wa jiji la Dodoma na jiji la Dodoma linakuwa na hadhi ya kitaifa kama ambavyo serikali imeamua kulifanya liwe.
Asante sana, lakini turudi kwako LATRA. Hawa madereva wa daladala na hawa wamiliki watashirikishwaje kuelekea kukamilika kwa mradi huu?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba huu mradi hauendi kwenda kupoka biashara ya mtu yoyote. Tumejipanga kuweza kuwashirikisha hawa na tumeshaanza kuwajengea uwezo ili kuweza kuelewa kwamba huu mradi unaenda kufanya jukumu gani katika mkoa wa Dodoma. Tumekuwa na semina mbalimbali na wasafirishaji, madereva, na hapa niseme tu kwamba kwa upande wa LATRA mradi sasa hivi upo kwenye hatua ya kujenga dhana ya mradi, tunasema kwenye project conceptualization. Nikisema kujenga dhana ya mradi, nitolee tu mfano kama tunategemea kujenga nyumba. Sasa hivi tupo kwenye hatua ya kuchora ramani ya nyumba yetu itakuwaje. Kwa hiyo ndio hatua ambayo tuko sasa hivi kwamba tunachora ramani ya nyumba yetu itakuwaje na itakuwa na vyumba vingapi na itaendelea vipi. Kwa hiyo ndio hatua hiyo hapo. Kwa hiyo tumekuwa tukiwashirikisha zaidi watoa huduma na wasafirishaji kuhakikisha kwamba wanakuwa ni pati ya huu mradi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ataachwa katika mradi huu.
Asante sana. Kwa haraka haraka tuna kama dakika moja. Mpaka sasa mradi huu una hatua gani?
Nishukuru. Kama nilivyosema, hatua sasa ni kwa baadhi ya sehemu ya utekelezaji wa mradi huu. Mkandarasi yuko ndani na anaendelea na shughuli za awali za utekelezaji wa mradi. Tunaanza kwa kasi kipande cha kutoka Kimbinyiko kwenda mji wa serikali kilomita 32. Na hizo ni kuhakikishie ndugu mtangazaji, karibu sana ututembelee TANROADS ili uone maendeleo yanayoendelea sasa kwenye eneo hilo la mradi. Lakini miradi mingine pia iko kwenye hatua za awali za manunuzi ya watekelezaji wa mradi kwa maana ya wakandarasi na washauri elekezi wa mradi kwenye maeneo yote ya jiji, TARURA, lakini vile vile kwa ndugu zetu wa LATRA.
Asante sana. Muda wetu umetuishia, tuna sekunde kadhaa. Nataka kufahamu sasa mna ujumbe gani kwa Watanzania kuhusiana na mradi huu? Tuanzie hapa LATRA.
Nataka niseme tu kwamba ujumbe wangu kwa Watanzania, yajayo yanafurahisha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, waga anasema Dodoma ni fahari ya Watanzania. Kwa kupitia mradi wa DIST tunaenda kuifaharisha Dodoma na tuombe uzima.
Asante. Kutoka TANROADS.
Tunasema Watanzania watuamini, TANROADS kwa kupewa jukumu kubwa na dhamana kubwa ya usimamizi wa mradi huu, hatutawaangusha.
Asante sana jamani, mimi nawashukuru sana kwa muda wenu, niwatakie majukumu mema.
Asante sana.
Mtazamaji wa Channel 10, nilikuwa nazungumza na Bwana Julius Luhulo, mtaalamu wa DIST kutoka TANROADS, lakini pia nilikuwa na Bwana Ezekiel Emmanuel, pia ni mtaalamu wa DIST kutoka LATRA. Tumezungumzia makao makuu ya nchi na mradi wa usafiri jumuishi na endelevu DIST, ambao tumezungumza nao kwa takriban dakika 30 tukiangazia mradi huu wa DIST. Mpaka kufikia hapa kutoka Dodoma, mimi nakuwa sina la ziada. Mimi ni Roda Simba, katika upande wa kamera nilikuwa na Mapendo Kasichi na msimamizi wa matangazo haya alikuwa ni Kuringe Mongi. Na sasa narejesha matangazo haya hapo studio jijini Dar es Salaam kwa ajili ya marudio ya taarifa ya habari ya asubuhi njema.
Neno litasimama, neno litasimama,